Ni mbili tatu ndani ya show yako kali sana The Drum King D, bado niko hapa na Little Sis, lakini kama nilivyoweza kuambia hapo awali kwamba leo tutakuwa na surprise kubwa sana. Unajua surprise ni vitu ambavyo hauwezi ukaviona kizembezembe.
Mm. Oh yes.
Vitu fulani hivi amazing, vitu fulani so personal.
Mm. Kama vile ukiambiwa sura yako ni personal. Oh my God. Yes, kwa hiyo it's a good. Tupo na surprise ambayo ladies and gentlemen, lakini pia kwa wale ambao wanahusika na masuala ya maweddings na vitu kama hivyo hapo.
Ndio.
Lakini pia bro, naona mkono wako mdogo sana.
Usinitake maneno wewe.
For real.
Mimi humu ndani ndio nilikuwa nawatishia tishia, leo nimepata mbabe.
Mm. Okay, yeah.
Basi sawa, bana tunaendelea, lakini kwa sasa tunapata zile exclusive interview ambazo zinaendelea ndani ya show yako kali The Drum. Na si mwingine hii surprise bana ni kutoka kwa jamaa ambaye anafanya vitu vingi sana. Unajua multipurpose, yuko huku yuko kule, yuko huku yuko kule. Huku kukigoma, huku kuna tiki.
Mm.
Huku kiumba, huku maisha yanaendelea.
Mm.
Unafanya kitu kimoja ndugu yangu, kiumba maisha ndio ukwisha habari yako.
That's too bad.
Sasa sisi tunatangaza tu, tunatangaza tu, hatujui maisha mengine. Sasa tuko hapa na mtaalamu mwenyewe Big Chris, na yeye atatuambia na majina mengi. Hii atatuambia imekujaje na vitu kama hivyo. And by the way, najua mnamfahamu lakini atajitambulisha vizuri sana, ila mnamfahamu vizuri tangu alivyoanza shughuli
MC Big Chris.
Mm.
yake, tangu alivyoanza hustling zake na vitu kama hivyo. MC Big Chris ndo tuko naye hapa, lakini bado anafanya vitu vingi sana. Ni VIP bodyguard, sio bana eh? Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo ataenda kuzungumza na sisi hapa, utapata kumfahamu.
Mm.
Pia alishawahi kuigiza sana, wakati kwenye movies na vitu kama hivyo.
Tukimaanisha mm.
Unasemaje?
Tukimaanisha nani VM?
Ni MVP.
Yes, tukimaanisha hivyo tunamaanisha ni bodyguard ambaye anahusika na wale watu wakubwa wakubwa.
Sio wakubwa kubwa tu.
Wakubwa, sio wakubwa wakubwa, wakubwa.
Wale watu special.
Yes.
Ukisikia Wizkid, sijui usikia kaja kadondoka hapa labda mtaalamu mwenyewe Koffi Olomide.
Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Yeah.
Ndio watu kama hao anadili nao. Bana karibu sana ndani ya show na hii The Drum ya DMS TV Online pamoja na DMS Radio Online. Karibu sana bwana MC Big Chris.
Ya bwana, asante sana bro.
Sisi tumefurahi sana kukuona kwa sababu imekuwa surprise sana na tukasema leo haiwezekani tukakuachia ukaondoka hivi hivi. Bana karibu sana, nafikiri ni mara yako ya kwanza kuingia katika mjengo huu.
Yeah, ni mara ya kwanza. Afu kweli imeni surprise kwa sababu the way nilivyokuja nilikuwa kuja kwa issue nyingine. Lakini I didn't know that kwamba nakutana na surprise ya namna hii. Yeah.
Yeah, of course, karibu Kaskazi.
Bana, asante sana bro.
Yeah, of course. Watu bana wanatamani sana kukufahamu. Unajua kwenye miaka hii ya 90 90 vijana wadogo wadogo ambao before hawajakufahamu kabisa huko nyuma kwamba MC Big Chris alikuwa nani, alishafanya vitu gani na vitu kama hivyo. Unaweza ukajitambulisha vizuri. Then mimi kuna matukio ambayo nakumbuka huko nyuma sababu mimi sio wa miaka hiyo, unaelewa. Mimi naweza nikawa nakumbuka kumbuka tukawa tunanyofoa nyofoa nyama.
Mm.
Bwana, mimi naitwa MC Big Chris, ni MC kutoka Chama cha Washereheshaji Tanzania, kinatambulika kwa jina la SAA, tukimaanisha Sanaa Arts Association. Natokea hicho chama. Lakini katika hustling zangu mbali na kuwa MC, nimefanya kazi tofauti tofauti. Like what you say, mimi ni VIP bodyguard pia. Hata huyu bondia alikuwa anapigana na Mwakinywa, huyu Mkongo, nani Chibangu Kaimbe, mimi ndio nilikuwa bodyguard wake. Kama unaona kuna bodyguard mmoja mkubwa pale nyuma, yule ndio mimi hapo. Kwa hiyo I've been doing this kind of thing for a long time. Nimefanya kazi za bodyguard kwa muda mrefu, VIP bodyguard, na nimejibrand that way kwa sababu purposely. Lakini mbali na kuwa VIP bodyguard, pia nimefanya kazi nyingi. Before I was acting, nimecheza kama movie nini actor, msanii wa Bongo Movie miaka hiyo.
Yeah.
Tena nakumbuka by that time ndio inaigizwa ile Bongo Movie inaanzishwa, ni moja wa waasisi nakumbuka tulikuwepo.
Yeah.
Wakati tukumbuka miaka hiyo tulimchaguaga somebody Mwakifamba kwa rais wa shirikisho ambaye nadhani mpaka sasa bado ana exist.
Yes. Yes. Yeah, Mwakifamba.
Lakini before mi movie yangu ya kwanza ambayo nilicheza ikanitoa ni movie ya Misukosuko. Misukosuko part 2, no part 2, ambao ilikuwa ni movie moja nzuri sana iliyokuwa inaambatana na mapigano makali kati ya J Plus Star na Seba Mwanangulo.
Part 1. Oh yeah. Nasema.
Walikuwa wameita Jambazi Seba. Ni movie ambayo ilifanya vizuri sana.
Pamoja na Kishoka.
Yes. Na mimi nilikuwa bosi wake Seba, Mr. Joel, nimeigiza kwa jina la Mr. Joel kule Melelani kama unakumbuka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni moja ya movie ambayo ndio ya kwanza mimi nimecheza ambayo ikaanza kunitambulisha. Lakini baada hapo nikacheza movie nyingi, nikacheza Power of God, nikacheza kuna movie moja inaitwa Lost Dream, Nikaja nikacheza baadaye, nikaja nikaingia kwenye series, nikacheza hiyo anaita siri ya mtungi.
Yeah.
Ni moja ya mtu ambaye nimecheza mule kama daktari yule binti ambaye alikuwa amepata uathirika, mimi ndo nimeigiza kama daktari wake pale.
Miongoni mwa movies ambazo nilikuwa nazipenda sana ni pamoja na hiyo Misukosuko part 1 na part 2, lakini part 2 ndio ilinoga sana kwa sababu ilikuwa na mambo mengi sana.
Yani kweli ilikuwa ni movie ya
Misukosuko part 1 ilikuwa haijasheheni sana vitu vingi.
kweli, na wengi walisema vizuri kwenye namba, I mean wengi waliongea kwenye namba 2 kwa sababu ilikuwa ina action nyingi, ngumi, watu wanapigana kweli, ukisumbua unaweza ukaumia. Watu zilikuwa ni action ambazo kama kaanza kupigana committee fighting ni fighting kweli.
Utekaji, ujambazi.
Ukiangalia Seba yuko vizuri, J Plus yuko vizuri, kuna kina Kishoka wale na Sarakasi wako vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni movie ambayo ukiangalia lazima ikusisimue.
Bwana, mimi nataka nibaki hapo kidogo kwenye movie ya kwanza kabisa ambayo uliifanya na ilivutia watu wengi sana. Watu wengi walichoma sana CD kipindi hicho. Na hivi hiyo idea ya wewe kuwa kama boss wa Seba Mwanangulo ambaye yeye ndo jambazi sugu, and then lile fight likaandaliwa, atakayepigwa anachukua mkwanja na vitu kama hivyo. Seba na J Plus wanakaa ulingoni.
Yeah.
Idea ilikuwaje na walikutafuta wewe au ilikuwaje, wakagundua vipi kwamba wewe unaweza ukahandle na ukafanya vizuri katika hiyo sehemu?
Wow, hiyo nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma chuo. Mimi nilikuwa nasoma chuo, nilikuwa Muhimbili, nilikuwa chuo by the time. Hata kuna jamaa wangu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye mazoezi, nafikiri tulikuwa tunafanya kazi zetu za bodyguard enzi hizo. Akaniambia bwana, kuna movie ambayo watu wanahitaji watu ambao wana mili, watu smart whatever. Lakini nadhani brother wewe inakufaa. Hebu fanya unavyoweza, if possible, na the way ulivyo smart hivyo na masuti suti yako hayo. Nadhani watu wa interview wakikuona watakuelewa kwa sababu the way ulivyo kuna scene ambazo zinahusisha mtu kama wewe. Nadhani vyema ukaja kwa ajili ya interview. Kweli nakumbuka tukaendaga Magomeni, ilikuwa Magomeni Mikumi kama sikosei enzi hizo. Basi tukaenda Magomeni pale kwa ajili ya interview, jamaa alivyoniona tu hakuweza kupinga. Nakumbuka siku hiyo ambayo ndio alikuwa ni owner wa movie mwenyewe, J Plus na crew yake, management yake alivyokaa akaangalia akasema hapana. Hii kwenye scene ya tajiri bosi, huyu jamaa hana kipingamizi. Huyu anapita moja kwa moja. Kwa hiyo safari ikaanzia hapo. Nilivyoonekana hapo ndo safari zika.
Kaanzia hapo.
Na ulikuwa una kipaji ama walikuchukua tu kwa sababu ya muonekano?
Aha. Nachoweza kusema kwamba mimi kipaji naweza kusema nilikuwa nacho muda mrefu. Lakini the only movie ambayo niliplay ikanitoa rasmi ni hiyo. Sijui kwamba walishaniona sasa nikiigiza, hapana. Lakini the way walivyoniona wakanifanyia interview zao, wewe naongea confidently sababu kazi ya MC nilikuwa nafanya kitambo. Na ukishakuwa nafanya kazi ya MC automatically unajikuta confidence unayo kusimama mbele za watu. Not only MC. Kumbuka kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi za bodyguard, VIP bodyguard. Nakumbuka nimeanza VIP bodyguard niko chuo Muhimbili, nilikuwa nasoma Muhimbili.
Eh bwana, kitambo sana.
Umeona eh? By that time nasoma chuo cha Muhimbili ndio nilikuwa nimeanza kufanya hizo kazi.
Ndio.
Kipindi hicho nilikuwa na balance masomo na kutoka muda wa kazi zangu weekend nafanya kazi hizo hivyo shule ikawa inaenda. Kwa hiyo by that time nilikuwa nafanya kazi za UMC nilifanya, nikaja nika stop. Kwa hiyo nikawa na ile confidence ya kufanya kazi ya kuongea mbele za watu. Lakini pia ikawa nimesimama mbele za watu na yale matukio makubwa Miss Tanzania. Nakumbuka kipindi hicho dada nani Wema Sepetu ndio alikuwa anakabidhi taji kwa dada moja aitwa Licha Agia mwenye asili ya Kihindi.
Yes. Yeah.
Mimi ndio nilikuwa mara ya kwanza ndio napanda jukwaani, tukiwa tunapanda, mimi napanda kama bodyguard, VIP bodyguard wa jaji mkuu na Dr.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Shah, mimi ndio nilikuwa bodyguard wake.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa naye almost for 10 years nimekuwa bodyguard. Kwa hiyo matukio ya Miss Tanzania yote kwa ukiangalia kuna bodyguard mkubwa unamuona pale mimi. Kuna hizi Miss Tanzania nini. Na baadhi ya wasanii wa Kikongo nani Christian Bella kwenye show zake kubwa zile mimi ndio nilikuwa naye. Mostly nilikuwa naye.
Sasa kipindi hicho ulikuwa chuo na nataka kufahamu ilikuwaje ukaanza kuwa bodyguard na ukawa una confidence ya kujiamini kwamba you can do something, ilikuwa vipi?
Hiyo ilikuja kwa sababu brother, mimi nimeanza kucheza karate muda mrefu sana. Mimi nacheza karate niko tangu darasa, niko nursery darasa la kwanza la pili nacheza karate.
Oh.
Mimi black belt yangu na mchezo wa Shotokan, nimecheza mchezo mmoja karate unaitwa Shotokan, na chuo changu kilikuwa Mlalakuwa hapa Mwenge, ilikuwa na sensei mmoja anaitwa Gibson Mwatija ambaye alikuwa ni askari.
Mwenge hapo.
Sasa hivi nadhani yuko Mbeya. Na kipindi hicho kulikuwa kuna umoja wa vyama vya karate Tanzania inaitwa Tashoka, Tanzania Shotokan Karate, ambayo enzi hizo alikuwa Sensei Lingo ndo alikuwa rais wa hicho chama.
Oh yeah.
Kwa nilikuwa nacheza karate tangu mdogo. Tangu mdogo afu nikuja hapa katikati sekondari nilikuwa nacheza karate, kwa mpaka naenda chuo mimi tayari na black belt kitambo. Kwa hata naingia kwenye bodyguard mimi na black belt wa Shotokan siku nyingi, lakini pia ni mwizi wa michezo ya watu.
Oh yeah.
Kwamba sijalizika tu na Shotokan.
Nikaona mtu Goju najifunza, nikaona taekwondo najifunza, nikaona Muay Thai najifunza, kwa hivyo hadi kung fu, tai chi kung fu na play pale. Yeah.
Hongera sana. Na sasa tuje hapo tumalizie kwenye hiyo story ya hiyo Misukosuko Part 2. Ile movie iliwapa impact gani? And by the way, kwa upande wako ulinufaikaje na movie ile ya Misukosuko Part 2 ambayo kwa sisi kwa jicho la kawaida tu tunajua mlipiga sana mkwanja kwa sababu ni movie ambayo ili take over East and Central Africa?
Ni kweli kuna maslahi yalikuwepo, lakini siku zote kwenye movie unaposhirikishwa ni tofauti na yeye kama movie ikiwa ya kwako. Unaona eh? Kwa sababu ukishirikishwa na maana unapangiwa na management husika kwamba kwa kiasi hiki tutakulipa kitu hiki. Kwa pale una play kama mfanyakazi ambaye umeajiriwa kwa ajili ya kufanya sehemu hizo. Lakini pia vitu vingine ambavyo vimenifanya nikamanufaika pale labda ni ku create awareness, kuwa maarufu sasa kufahamika. Kienda mikoani kwa people ambao wanaikumbuka ile movie, mtu waamini. Kuona mtu bwana anafurahi mpaka ile furaha inamzidi. Kwa hiyo imetengeneza pia awareness, imenifanya pia nikafahamika, nikajulikana kwa watu.
What a challenge. Yaani kitu gani kilichokuwa labda izaji wa ile movie hadi kukamilika yani? Unaweza kutupa hizo moment?
Ukiangalia ile kuna zile shot, unaweza kuchukua shot ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkarudia zaidi mara mbili mara tatu. Pili hakuna kulala, sometimes unakuta mnakesha, yani mnapiga mpaka usiku ili mtoe na kitu kizuri. Na vitu vingine mfano labda kwenye nakumbuka tunafanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ya fighting, jamaa alikuwa anafanya mazoezi kweli ni mazito yani. Yaani kama ni fighting kumite kumite kweli wanapigana mpaka unaona jamaa wanapigana kweli, lakini ilikuwa ni uzuri wake wote walikuwa ni professionals. Kwa hiyo kuna challenge ndogo ndogo, lakini all in all nasema kwamba it was good. Kwangu mimi kidogo ilikuwa ni ngumu kwa sababu sijazoea zile movie, kitu kimoja unarudia zaidi mara tatu mara nne, naona kama usumbufu hivi, lakini ilifika sije na adapt, nazoea na maisha yanaenda.
Kwa kiwango gani kwenye movie ile labda kulikuwa kuna acting nyingi, yani uongo mwingi kwenye upiganaji ule wa ulingoni?
No, yani ile movie upiganaji kulikuwa ni kwingi kuliko ni kudanganya. Kuna sehemu nakumbuka wale jamaa walikuwa wanapigana Seba na J Plus. Tindi wakanidondokea kweli bwana. Mimi simekaa kama bosi nimekunja na suti yangu.
Nakumbuka ile.
Wakanidondoka tichali. Na mimi nilipodondoka chini pale, sasa mimi sinacheza karate kitambo. Kwa mimi nikaruka, kama unakumbuka ile niliruka kwa sarakasi.
Ndio. Ukageuka, yes.
Nikaruka tik tak tak nikasimama. Lakini nikakasirika pale mpaka nilikuwa nilitoa neno gumu, lakini nadhani kwenye editing kidogo lilitolewa. Kwa hiyo it was more serious kuliko kufeki. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinafanyika serious. Kama ulikuwa unamuona Chaku ni bingwa sarakasi na anaruka kweli sarakasi, anaweza kaziruka hata gari mbili hapo. Kwa hiyo vingi vilikuwa vina uhalisia.
Ama ni kwamba alikuwa anazidiwa, maana kuna wakati kachezea nyingi sana na mwisho wa siku alilemewa mno na Seba.
Unajua sometimes muongozo, script unafanya movie kwa kufuata script.
Script.
Script inakutaka kufanya nini? Ndio vile unataka kufanya.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, baada ya hiyo part 2 Misukosuko, J Plus na hawaja develop na hatujajua waliishia wapi. Labda kipi ambacho pengine kilipelekea jamaa waliyeyuka tu kama mshumaa wakati ndo kwanza walikuwa wameingia sokoni?
Sikuweza kujua pase ni nini kwa sababu mwenyewe by that time nakumbuka kipindi hicho niko chuo na kisimu changu nilichokuwa nacho nikaja nikapotezaga simu kwa nikakata mawasiliano, kwa tumepotezana. Kwa nataka mkoa Dar es Salaam ubize binafsi huyu na majukumu haya na lakini tulikuwa tumepotezana. Kuna siku moja nikumbuka nilikutanaga na J Plus, nilikuwa kwenye msiba wa msanii gani sikumbuki. Ilikuwa ni Readers. Nikaona naye mara mwisho pale. Nikamwambia brother tutatafutana basi, lakini sikuweza kutafutana naye tena. Tangu kipindi hicho nilikuwa nimepoteza contact zake. Lakini sijajua mpaka sasa hivi nini, kwa sababu ni muda mrefu sijaonana nao watu wawili.
Okay.
Naam, tuko na MC Big Chris bwana, the drum team leo tumekuwa na tumeenjoy sana na tumekuwa na furaha sana.
Yeah. Una enjoy.
Little sis, unanipata vizuri?
Mm.
Leo tuko na big man MC Big Chris.
Mhm.
Allow me, ladies and gentlemen, to introduce to you the biggest MC in town.
Professional.
You know what it is, 255 TZ. Bwana bro, international DJ.
MC, we! Mzee wangu.
I mean international, of course, wait. International MC.
Najua una pressure sababu unaogopa mbavu ile.
Wait, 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 wait. Unajua Big Chris anafanya vitu vingi, ni multi talented. So I believe hata music, DJing nini. Unajua kuna siku moja nilimwona anafanya DJing alafu sikutaka kumuuliza.
Haya, muulize swali lako tuondoke.
Mitaa fulani. Yes. Unajua siku hizi bwana kumekuwa kuna kasumba fulani hivi artist hapa Bongo, kila mtu anataka kuwa na bodyguards na nini. Kuna conditions zipi ambazo unazo labda vijana ambao tunaona wanatembea na bodyguards wengi, ambazo unaweza mkazimiti ukakubaliana naye wewe uwe bodyguard wake au uwezi ukafanya hivyo? Na vile vile kwa kuwa umekuwa ni VIP bodyguard, kuna terms gani ambazo umejiwekea wewe?
Well, mimi terms ninazo. Ndio maana ukuta hunioni mara kwa mara. Kwa sababu kwanza mimi kunichukua bro ujipange.
Sio 200 300, never.
Mm.
Nishajibrand the VIP, VVIP bodyguard kunipata, kwa hiyo lazima nimeshajiwekea dau langu. From this amount kwenda mbele, sawa.
Oh yeah. Ndio.
Wewe unapokuwa hujakidhi hilo viwango, sifanyi kazi. La kwanza, lakini la pili, unaponihitaji mimi ni bodyguard wako, I need to ask you, why do you need a bodyguard? Unahitaji bodyguard kwa show off? Una jukumu gani unahitaji bodyguard? Unahitaji bodyguard wewe ni celebrity unapanda jukwani, au unahitaji bodyguard una tukio gani? Kwa sababu lazima mimi ni bodyguard ambaye nimekuwa trained na jeshi la polisi na natambulika na vitambulisho kupitia kampuni ya TPSIS ambao wana mafunzo maalum kwa vijana ambao bodyguards.
Mm.
Kwa hiyo wapo mabodyguards ambao wamekuwa trained, wengine hawajawa trained. Mtu anaona kisha kuwa na mwili tu anafanya kazi ya bodyguard. Kwa katika mafunzo vitu ambavyo mmeshafundishwa kwamba lazima mjue mtu kwa nini unahitaji bodyguard. Lazima nijue wewe ni nani. Sio unahitaji bodyguard kumbe jambazi au umedhulumu watu, umetapeli watu, kwa sababu unajua unaweza kuvamiwa muda wote, unahitaji bodyguard naona yuko hapana.
Yeah.
Lakini pia ni angalizo ni wapi hata wale vijana ambao wanafanya kazi ya bodyguard bila kuwa na mafunzo maalum. Ni vyema wakapata training, lakini pia ajue unapokwenda kufanya kazi ya mtu as a bodyguard, lazima ujiulize kwa nini mtu anahitaji bodyguard.
Yeah.
Katapeli hela za watu huko, anatafutwa kila kona. Watu wanamuinda afa anakuwekea ulinzi, wewe unakuwa kama chambo.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa lazima ujitambue. Mimi ni swali la kwanza, why do you need a bodyguard? Lazima nijue sababu zako, nikijiridhisha sawa nitakuwa bodyguard wako. Then tunaenda kwenye makubaliano. Kiasi changu mimi ni hiki. Unaona? Labda the minimum kuanzia this amount mpaka mimi nimejibrand internationally. Ndio maana hutoniona mara kwa mara hapa.
Hatukuoni yani, hatukuoni.
Utaniona mimi very katika event chache sana ambazo ukuta yes.
Rarely sana.
International artist wakija utaniona. Zaidi hapo utakuta nimepotea. Mfano last time bondia anapigana na huyu Mkongo Mwakinyo na
Mm. Mwakinyo na Chibango Kayembe.
Kayembe.
Chimango, mimi ndio nilikuwa bodyguard yule Mkongo. Lakini why do I be bodyguard kwa yule Mkongo? Kwa sababu mimi ni moja wa mabodyguard. Kwa sababu moja ya sifa bodyguard as international bodyguard, lazima ujue lugha za watu.
Oh yeah.
Lazima ujue lugha mbili tatu.
Ndio. Mm.
Lazima ufahamu lugha mbili tatu. Sasa ni moja lugha, nakumbuka kipindi fulani alikujaga Mchina mmoja hapa.
Ah.
Sasa mimi nikawa bodyguard yule Mchina. Yule Mchina sasa bahati mbaya alikuja yeye hana kocha na yuko yeye mwenyewe.